Katika ardhi yenye utajiri wa madini ya Geita, simulizi za wanawake jasiri zinaanza kuandika ukurasa mpya wa matumaini kuelekea uzinduzi wa mradi mkubwa wa pamoja utakaotekelezwa katika mikoa 10 ya Tanzania, ukiwemo mkoa wa Geita katika halmashauri 4 za Geita DC, Chato, Mbogwe na Bukombe. Kwa sauti ya utulivu lakini yenye uthabiti, Angel Nicholas anasimulia safari yake.
Nimemaliza form 4 2022.
Baada ya kuhitimu kidato cha 4, aliondoka nyumbani na kuelekea kata ya Nyarugusu kutafuta ajira.
Nilikuja Nyarugusu kwa ajili ya kutafuta kazi. Hapo chini, hapo chini, hapo chini. Mmepokea, mmepokea. Hapo hapo.
Bahati yake ilimwangukia mgodini. Akaanza kama opareta katika migodi mbalimbali na sasa anafanya kazi katika mgodi wa Mawe Meru.
Nikafikia Nsangano. Nikaulizwa kazi ya winchi unaiweza? Nikasema hapana, siwezi. Nikachukuliwa kwenda kufundishwa. So nilijifunzia Nsangano, nimemaliza Nsangano, nimeenda kwa Sonda. Nimetoka kwa Sonda nimekuja hapa. So tayari nilikuwa nishakuwa mzoefu.
Hata hivyo, safari yake haikukosa miiba. Anakumbana na changamoto ya matusi na maneno ya kudhalilisha kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wenzake.
Changamoto mojawapo ambayo nakutana nayo hapa hivi mgodini, hapa hivi duarani kwangu ni kutukanwa. Kwa kweli natukanwa sana. Ninatukanwa lakini pia sichoki. Ninatukanwa na ninawachukulia hawa watendakazi wenzangu ni mojawapo ya madhaifu au ya mazoea ya kazi yangu na wao walivyo. So naenda nao hivyo hivyo.
Kupitia mradi unaotarajia kuanza wa pamoja, Angel ana matumaini kuwa elimu ya usawa na heshima mahala pa kazi itatolewa ili kujenga mazingira ya kuheshimiana na kuthaminiana.
Naomba mradi wa pamoja uje kutoa elimu kwa mimi na kwa watendakazi wenzangu kwa ajili ya kufanya kazi kwa amani na kwa kuheshimiana.
Naye Flora Joseph ni msimamizi wa shughuli mgodini hapa. Kwake kazi ya madini si tu kipato, bali ni ngao dhidi ya utegemezi na vishawishi vinavyoweza kumuingiza katika unyanyasaji wa kijinsia.
Hizo kazi zetu tunazozifanya zinatusaidia sisi wakina mama kuepuka na vile vishawishi mbalimbali ambavyo vinaweza vikatuweka kwenye matatizo ya ukatili wa kijinsia. Hizo kazi tupo idadi ya wanawake 20 ambao tumeunda kikundi kwa ajili ya ujasiriamali.
Lakini pamoja na nafasi yake ya uongozi, bado anakutana na dharau kutoka kwa baadhi ya wanaume wanaoamini mwanamke hafai kuongoza.
Changamoto ninazokutana nazo kama mimi supervisor, changamoto ya kwanza ni kudharaulika, kwa sababu kwenye mgodi wetu wa Mawe Meru tunafanya kazi wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo sisi wanawake, mimi kama supervisor, ina maana nadharaulika na wanaume kwa kujua kwamba hawawezi wakaongozwa na mwanamke kama mimi. Lakini ni changamoto ambazo nakabiliana nazo kama mwanamke. Alafu changamoto ya pili ni pale wakina mama tunaofanya nao kazi wanakuwa na changamoto, wengine wana watoto wachanga. Sasa ile changamoto wanayoipata ni vile wanapokuwa wamekuja kazini wanahitajika kurudi nyumbani kwa ajili ya malezi ya watoto wao.
Anaamini mradi huo utasaidia kupunguza changamoto hizo, hasa kwa akina mama wenye watoto wadogo ambao wanahitaji mazingira rafiki kazini.
Nasikia serikali ina mpango wa kuanzisha mradi wa pamoja wa kujenga vituo vya kulelea watoto. Kwa hiyo huo mradi tutanufaika nao kwa kina mama wale wajasiriamali, wale ambao wana watoto wadogo, kwa ajili ya kuwabeba wale watoto wao na kuwapeleka ile sehemu kulelewa. Baada ya majukumu kuisha, wataenda wachukue watoto wao na kurudi nao nyumbani.
Kwa upande wake, meneja rasilimali watu wa mgodi wa Mawe Meru, Clara Joakim, anaona ujio wa mradi kama suluhisho la changamoto nyingi zinazowakabili wanawake.
Kwa ajili ya kuanza familia, kwa ajili ya kuanza majukumu. Kwa hiyo mradi ambao unaanzishwa na serikali utakuwa ni mradi mzuri sana, especially kwa wamama wa huko wajasiriamali, kwa sababu watakuwa wanaweza kuacha watoto wao sehemu kama hiyo Na watakuja kazini wakiwa wameconcentrate kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa mradi huu na tunaomba waanzie huku kwetu, maana wamama huku wana changamoto kama hizo. So tunaamini wakileta huo mradi utakuwa ni fursa kubwa sana kwetu na watoto watakuwa sehemu salama.
Mwenyekiti wa wanawake wachimbaji Geita, Asia Masimba, ni miongoni mwa wanawake waliopambana kuvunja dhana potofu kwamba wanawake hawapaswi kufika eneo la uchimbaji.
Ukatili uliokuwepo zama hizo sio sasa hivi, ingawa zipo si kivile, kwa sababu mwanamke alikuwa haruhusiwi kwenda kuchimba. Umeona? Ukisogea alipochimba mwanaume unaambiwa toka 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 toka. Miguu yako haitakiwi ifike kwenye duara, kwa sababu unaambiwa duara halitopata dhahabu. Basi nikaita kimkutano wa kina mama, nikamwambia jamani, tujitambue, tujikubali. Umeona? Kwa sababu hawa mpaka somo hili liwaingie. Tumemaliza kazi kuwakomboa wanawake, sasa tuingie kwenye kazi ya kutafuta leseni. Tuanze kazi. Tukaanza kutafuta leseni. Tumekwenda muda mrefu leseni hapana, lakini Mheshimiwa Rais safari hii mwaka juzi ametupa leseni za uchimbaji kwa mikono yake yeye mwenyewe. Uwanja APZ. Unaona? Kwa kweli tuna jamani, hatuna la kusema, sisi tunampongeza tu.
Anaeleza kuwa wanawake wa Geita ni wepesi wa kuchangamkia fursa na anaamini mara mradi utakapoanza wengi watajitokeza na kunufaika nao kiuchumi.
Naishukuru serikali kwanza kuleta mradi huu wa pamoja wa kuwezesha wanawake kiuchumi na kupinga ukatili wa kijinsia. Mradi huu utakuwa na matokeo mazuri kwa sababu kama changamoto ni mtaji wa kwenda kurangua nyanya na kuuza, ina maana utakuwa umeshapata nini? Solution ya kitu ulichokuwa unakitafuta, utapata mtaji na utafanya biashara yako vizuri. Mradi huu wa pamoja utakapokuwa umetusogelea sisi wanawake wa Geita, na kuomba we mama ulioko nyumbani uje usikilize, na iwe wewe utakapokuwa kwenye hadhara hii, ina maana uwe mwalimu. Ukitoka hapo uhamasishe wengine na uwafundishe na wengine na wengine hadi vizazi vijavyo. Na hili jambo lisiishie hapa leo, lisiishie mwaka huu, liwe endelevu.
Mradi huu wa pamoja unaotarajiwa kuanza unaleta matumaini mapya kwa wanawake wa sekta ya madini katika mkoa wa Geita na Tanzania kwa ujumla. Ni mradi unaolenga si tu kuongeza ushiriki wa wanawake, bali pia kuboresha mazingira ya kazi, kutoa elimu ya usawa wa kijinsia, kuweka mifumo ya malezi kwa watoto na kuinua uchumi wa wanawake kupitia mikopo na mafunzo. Kupitia sauti za Angel, Flora, Clara na Asia, ni dhahiri kuwa wanawake wa Geita hawahitaji huruma, wanahitaji fursa, heshima na mazingira salama ya kufanya kazi. Na safari ya kuelekea mabadiliko hayo imeanza sasa.